Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hatimaye kongamano la COP 27 limekamilika Misri mapema leo. Baadhi ya maafikiano ni kuhusu kuweko kwa hazina ya fidia kutokana na maafa yanayotokana na mabadiliko ya hali ya anga, kwa kimombo Loss and Damage Fund. Mhariri wetu wa masuala ya sayansi Zainab Wandati amekuwa akifuatilia kongamano hilo na sasa tuungane naye moja kwa moja atujuze zaidi. Zainab, najua mkutano huo ulisitishwa mara kadhaa usiku wa kuamkia leo, lakini Afrika inasherehekea kunani?
Naam, Nuru, ndio tumewarejea kutoka Sharm el Sheikh na COP 27 hatimaye imekamilika. Ilitarajiwa kukamilika siku ya Ijumaa, lakini hakuna maafikiano yote ambayo yalikuwa yamepatikana, kwa hivyo muda ukaongezwa, na leo saa 10:30 asubuhi maafikiano yakapatikana, na kufikia saa 3:30 asubuhi COP 27 ikakamilika rasmi na wajumbe wote wakaondoka. Lakini kufikia wakati huo wajumbe wengi walikuwa wameondoka Ijumaa, Alhamisi. Kwa hivyo leo maafikiano yakipatikana ni wajumbe wachache sana ambao walikuwepo. Na Afrika, umesema Afrika inasherehekea. Ndio, ni kweli Afrika inasherehekea kwa sababu COP 27 ilipoanza kuna jambo ambalo Afrika ilikuwa inataka iongeze kwenye ajenda, swala la hasara na madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na swala hilo likaongezwa kwenye ajenda, lakini wakasema kuwa majadiliano yoyote kuhusiana na swala hilo yatafanyika baadaye kuanzia COP miaka 4 hivi kuendelea. Lakini maafikiano ambayo yamepatikana leo saa 10:30 asubuhi ni kuwa kuna fund ambayo itatengwa ambayo itakuwa ya kuwapa watu fidia kutokana na hasara na madhara wanaopata kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na watu hao ni watu kama hao ambao wanaishi hapa Kenya. Miongoni mwa nchi ambazo zitatarajiwa kupata fidia hiyo ni Kenya, Afrika, bara nzima la Afrika na mataifa mengine ambayo ni mataifa maskini, mataifa ambayo yanapigwa sana mabadiliko ya hali ya anga yakitokea, kukitokea na ukame kama vile Kenya sasa hivi iko kwenye msimu wa ukame na mifugo zaidi ya milioni 4 wamefariki. Na Rais William Ruto alipohutubia kikao cha marais katika COP 27 alisema kuwa Kenya imepoteza shilingi bilioni 1.5 kutokana na vifo vya mifugo milioni 2. Mifugo hao kufa ni miongoni mwa hasara na madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hasara na madhara kama hiyo ndio vitu ambavyo Afrika ingependa kupewa fidia, na hii fund kutengwa pale inasaidia Afrika ili kuweza kurudisha hasara yake. Na kulikuwa na watu kadhaa ambao waliweza kuhutubia kikao hicho cha kufunga kwa COP 27, na hizi hapa sauti zao.
I now invite the COP to adopt the decision entitled Funding Arrangements for Responding to Loss and Damage Associated with the Adverse Effects of Climate Change, including focus on addressing loss and damage, contained in document FCCC/CP/2022/L18, FCCC/PA/CMA/2022/L20. I hear no objections. It's so decided.
It is a huge achievement to get an agreement to establish a loss and damage fund after 30 years of small island states, vulnerable countries, developing countries, trying to get this on the agenda. Now, sitting here at COP27, to get this agreed to is the result of a collective struggle.
Excited, very, very excited. This is a very positive result from 1.3 billion Africans. Very, very exciting because for us, success in Egypt was going to be based on what we get from loss and damage.
Millions around the globe can now sense a glimmer of hope that their suffering will finally be addressed swiftly and appropriately.
The establishment of a fund is not about dispensing charity. It is clearly a down payment on the longer investment in our joint futures. It is a down payment and an investment in climate justice.
The hard work begins next year to make sure that we know where the funding will come from, to make sure that we know where the structure of the fund will.
Nuru, itakumbukwa kwamba kuwepo kwa hazina hii ya hasara na madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi haimaanishi kuwa pesa hizo zitapatikana sasa.
Kitachofanyika sasa kuanzia COP 28 kuendelea mbele ni mazungumzo kuhusu pesa hizo zitatoka wapi, ni nani ataleta pesa hizo, zitakuwa ni pesa ngapi, ndio ziwekwe kwenye hazina hiyo ili sasa nchi kama Kenya waweze kuzipata. Lakini huku Afrika ikisherekea matokeo ya COP 27, kuna nchi zingine ambazo hazijafurahia kama vile nchi za EU, Jerumani, Ufaransa hawajafurahia matokeo. Wanasema kuwa wangependa kuona mazungumzo yakifanyika kuhusiana na kuondolewa kabisa kwa kawi chafu kama vile coal, kama vile mafuta, kama vile petrol, diesel, vitu kama hivyo, ili dunia iweze kusonga mbele pamoja. Nuru.